Bongo Trendy TV.
Twende. Yes, of course, I hope uko poa. Hii ni 2022 tunaanza upya and of course Babu Akitana kwa ni mtu wa kwanza kufanya exclusive ndani ya mwaka huu. Bwana Babu, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Mwaka unyama mwingi.
Happy New Year. Cha kwanza ni kutakia heri ya mwaka mpya and everything is all good.
Sawa, tumekuja katika shule ya listening party ya Harmonize. Nafikiri umeona performance chache hapa. Unazungumziaje performance ya Harmonize leo?
Nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa mchoyo wa kusema ukweli? Of course Harmonize, ukiacha show ya leo ambayo ni kama listening party ya albamu yake, amekuwa akifanya live shows nzuri ever and ever. Kwa hiyo hata ambacho kinaendelea sasa hivi ni mwendelezo wa show zake za live nzuri. And I'm enjoying. And I hope people enjoying too.
Itoshe kusema kwamba Harmonize pia na ufalme wake katika live performance.
Yeah, that's very true. Very true. Tunaweza tukamgea ufalme huo.
Umekaa kwenye game muda mrefu kidogo na umeona kuna vibweka vingi wakati unaanza, hata mabifu ilikuwa bado soma kubwa. Harmonize by the way, umemwona wakati anaanza mziki wakati Bibi Bomba inafanya poa and ni host. Kwa hizi hatua ambazo Harmonize ameanza miaka 5 nyuma mpaka hivi sasa, mafanikio yake unaonaje Harmonize?
I can say it's a major movement ambayo ameifanya, ni major move kwa sababu kihistoria inaonekana ni msanii ambaye alikuwa yuko kwenye lebo ya Wasafi. Baada ya kutoka nadhani karibia nusu na robo ya Watanzania hawakuweza kuamini kwamba anatoka Wasafi angeweza kufanya kazi mwenyewe na akasimama, lakini ameprove what wrong, excuse me, kwa kuonyesha kwamba peke yake ameweza kusimama, na licha tu ya kusimama peke yake bado pia akapata uwezo wa kuanzisha record label yake ambayo inaitwa Konde Gang, ambayo pia imewagea pia michongo wasanii wengine kama wakina Ibra, Country Boy, Angela, Kili na wengine. So kwangu nampa credits, naweza nikamcrown kwamba ni mtu mmoja ambaye amepambania dream zake na so far so good. Ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wanaiwakilisha vizuri Tanzania kwenye mataifa ya nje.
Juzi kati tumeona msanii wa uchekeshaji kutoka Kenya Eric Omondi akisema kwamba Bongo Flava inauliwa na wasanii wenyewe wa Bongo Flava hapa hapa.
Kuhusiana na comment ya Eric Omondi sitopenda sana kuiongelea, lakini as long as I know kwamba Eric Omondi sio Mtanzania, as long as I know Eric Omondi sio Mtanzania, nadhani pia hajaisoma vizuri sana game ya Tanzania, ndio maana amesema kauli ile. Lakini sisi kama Watanzania ambao tunajua mziki tumeutoa wapi wa Bongo Flava mpaka kufikia hapo ulipo na unapoendelea, Bongo Flava naweza nikasema haijafa kama alivyosema na haiwezi kufa. Amapiano it's a part of African music ambayo sio mbaya Mtanzania, Mkenya, Mganda, Mburundi, Mrwanda, Msudanizi akifanya. So it's just a part of music.
Sawa. Tumeona Wizkid akipanda nchini Ghana na akipinga kauli ya wale Shatta baada ya kusema kwamba sio support wasanii kutoka Nigeria. Lakini tunapoelekea hivi sasa tunaona hata baadhi ya wasanii wa Kenya wamekuwa kama na jealous na muziki wa Bongo Flava kiasi kwamba kuelekea kuto kusapotia muziki wa Tanzania Kenya. Ni baada ya Eric Omondi kupiga stop kuwaomba mashabiki wa Kenya wasiende kumsupport Harmonize na Alikiba kwenye show zake. Nakumbuka kama umeweza kufuatilia issue. Kwa hiki ambacho kinachoendelea ni kwamba kama tuna huo ule wa Afrika Mashariki wetu ni kama Nigeria ya muziki na inaingia.
Okay, it's like this. At the end of the day au mwisho wa siku kila mtu ana rights za kuongea anachojisikia na huwezi kumzuia mtu hisia zake na namna ambavyo anajisikia kuongea. So yeyote ambaye ameongea alichokiongea, it's okay. Kikubwa sisi tunatakiwa tuendelee kufocus na mziki wetu kuhakikisha kwamba Bongo Flava duniani inatambulika kama ambavyo unaona wa South Africa, Nigerians ambavyo wamefight mpaka dunia sasa hivi wanatambua mziki wao. Kwa hiyo kila mmoja mmoja akiongea, ukitaka kufuatilia utaumia kichwa.
Na mwisho wa siku huwezi kumzuia mtu hisia zake anachoongea. Kwa hiyo na labda naweza nikatoa kauli moja ya Kiingereza nasema yani what you know is what you know and what you see is what you get. Kwa hiyo unachokijua kisimamie, kifanyie kazi. Au labda naweza nikasema work your plan and then I mean plan your work and then work your plan. Yani tengeneza mazingira ya kazi yako, alafu baada ya hapo fanyia kazi yale mazingira ya kazi yako unavyotaka yawe. So kwangu mimi mtu yeyote hata akija sasa hivi akisema Bongo Flava blah, Bongo Flava this, Bongo Flava that, I don't care. As long as mimi najua focus yangu kama mtangazaji wa Clouds TV natakiwa ni push mziki wetu ufike mbali, so that's what I'm doing.
Okay, sawa. Unatamani kuona Clouds na Diamond akiwa sawa?
Of course, kwani Clouds na Diamond wako sawa? Wako sawa. Kama unafuatilia page za Clouds TV utaona tuna post issues za Diamond kama alivyoshinda tuzo tumeposti, kila kitu chake tunaposti, so there's nothing going on kama ambavyo watu wanachukulia. It's okay, it's all good and gravy. Kila kitu kiko sawa bro. Sisi ni Watanzania, at the end of the day lazima tusapotiane in any way.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna hizi stories za wasanii kwamba wanalalamika hatui kama Nigeria, tukienda nchi za nje sisi wenyewe tunabaguana. Unatamani wasanii kubebana akiwa nchi za nje?
Of course, kama kuna hiyo tabia tunatakiwa tuiache, lazima tubebane kama taifa. Watanzania ambao wanaishi nchi za nje, ikitokea msanii wa Tanzania amepata show kwenye hizo nchi za nje kama UK maybe, USA, whatever, Finland, Norway, community ya Watanzania ambao wanaishi huko wanatakiwa waonyeshe nguvu na umoja kwenda kwenye event ya msanii wao ambao wanawakilisha taifa lao. So hicho ni kitu cha msingi. Kwa hiyo Watanzania wote labda niwaombe, nitumie nafasi hii kuwaomba, wanatakiwa wapush mziki wa Tanzania. Wa Nigeria wamekuwa wakifanya hivyo years and years back. South African pia years and years back wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo I think this is the right time kwetu sisi pia Watanzania tuache ushabiki, tuache makundi. Unamshabikia Diamond lakini Harmonize akija UK, kama wewe ni mshabiki wa Diamond, as long as Harmonize yuko UK, nenda kumsupport kwa sababu pale unamsupport Mtanzania. Yeah, that's it.
Sasa bana, mimi nimemaliza swali na wewe. Cha mwisho cha kuambia Watanzania wote ambao wanaku appreciate, wanakubali ile misemo yako, Baria tafuta pesa. Tuambie 2022 itakuwaje?
Ile misemo nazungumzia Wakulungwa. Ile misemo nilianzisha kwa sababu ya kuwa empower watu, kuwa motivate, kwa sababu ukiangalia vitu vingi ambavyo naviongea ni vitu ambavyo in real life vinatokea na vinaendelea kutokea. So ni kama tunakumbushana in a way ambayo soft way, yani njia fulani kama ya ucheshi hivi, lakini message inafika. So that's what I'm doing.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako.
Thank you for your time, bro. Let me enjoy the show. See you next time.
Bless.
No need no stress you. I just wanna flex you. Later we gonna sex you. We baby, everybody, hola lele. Sing along, hola lele.
Bongo Trendy TV.